Tuko faida ya kwanza ambayo nilisema ndio ambayo tutakaa nayo semina yote, na leo naomba niimalizie kipengele cha mwisho. Kesho tutakuwa na muda wa kuomba Mungu. Amen. Faida ambayo tunaiangalia ni kwamba tunaponena kwa lugha mpya tunaongea na Mungu mambo ya siri. Naomba tuseme kwa sauti, tunaongea na Mungu mambo ya siri. Na tukasema mambo haya ya siri yako yale unayoyajua na yako yale usiyoyajua. Na tukaona Mungu anasema na sisi nini hapo. Lakini kwenye haya haya unayoyajua au usiyoyajua, na menyewe pia yako kwenye vipengele. Nalitaja vipengele vitatu. Mambo haya ya siri yanaweza kuwa majaribu, tuliangalia juzi. Inaweza kuwa dhambi ndani ya mtu anayoijua wasioijua, tuliangalia jana. Na leo tuangalie sehemu ya tatu ya mambo ya siri, ambayo mambo haya ya siri yanaweza kuwa mafanikio yako ya kiroho au ya kimwili. Leo ndipo tutakaa hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba ufungue Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11. Neno linasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Mungu anasema kuna mawazo ninayo juu yenu, halafu ninayajua. Umeshawahi kukutana na mtu anafanya jambo fulani, ukajaribu kuingiza mawazo yako, halafu akakwambia bana, najua ninachokifanya. Amen. Amina. Okay. Mungu anasema ninajua ninachokiwaza kwa ajili yako. Hakuna furaha kubwa kama hiyo, kujua kwamba Mungu Baba wa mbinguni kuna wakati ametenga kwenye muda wake kukaa na kufikiri kwa ajili yako. Simama ile amina yetu haipo. Narudia tena. Kwangu mimi, sijui kwako wewe, lakini kwangu mimi hakuna jambo la fahari na la kujivunia kwamba kuna wakati Mungu anatenga halafu anawaza kwa ajili yangu. Halafu anasema najua ninachokiwaza. Ili neno mawazo, Biblia ya Kiingereza inataja kama plans, mipango. Bado inakaa pale pale kwamba atawaza halafu atapangilia kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Wangapi unajua kwamba mipango ya Mungu huwa haifeli? Maana yake ni hii, kama anasema ana mawazo kwa ajili yangu na kama anasema ana mipango kwa ajili yangu, kwa ajili yako, maana yake ni hii, una uhakika wa kufaulu 100%. Kazi ulionayo ni moja, kuyatafuta hayo mawazo.
Kuitafuta hiyo mipango. Halafu tunaijuaje hiyo mipango? Ni kwa kupitia Roho Mtakatifu. Amina tatu na kadhaa. Jamani, tunaijua mipango hiyo kupitia Roho Mtakatifu. Hebu tumpe makofi huyu Roho Mtakatifu. Mungu anasema ninajua kuna vitu nawaza kwa ajili yako. Naomba ufungue Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3. Asante Yesu. Angalia mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Imeandikwa hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Na hii ajabu mno ina viwango, na viwango vyake ni hivi: kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Paulo anawaambia Waefeso, tuligusa kidogo hapa jana, kwamba ninampa utukufu huyu Mungu ambaye ana uwezo. Anasema awezaye, maana yake ana uwezo wa kufanya. Hakuna jambo Mungu ataliwaza juu yako na kulipangilia juu yako ambalo hana uwezo wa kulifanya. Wangapi unajua Mungu wetu anaweza yote? Wangapi unajua kwamba na sisi tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu? Haleluya. Awezaye kufanya mambo ya ajabu mno, yaani kuliko yote tuyaombayo. Jana nilisema ukiomba ukamaliza ukasema amen, ulipoishia kuomba kuanzia juu yake Mungu anataka afanye ya ajabu mno kuliko hayo uliyoyaomba. Manake hayo uliyoyaomba yani ni kadogo, anataka afanye ya ajabu mno. Mungu wangu. Ndio maana huyu Mungu mimi simwachi. Unajua shetani huwa anafeli eh? Wale ambao kabla hamjaokoka mlikuwa mnaenda kwa waganga kama nyinyi. Naenda kwa mganga, inadunda, anasema bwana sasa hivi leta ng'ombe, mbuzi ya hakufua dafu. Ng'ombe anadunda, sema hebu tupatie mtoto. Naye anadunda. Okay, tuiweke hivi. Manabii wa Baali nakumbuka. Elia akawaambia, jamani, chagueni leo mtakaye mwabudu, ni Baali au Mungu? Hawana majibu. Akasema nina idea. Hawa miungu tuwaweke wapambane. Ilikuwa kuna ngumi za miungu. Sisi kazi yetu ni moja, tutoe sadaka. Mungu mbabe awashe moto, arosti ale mwenyewe. Israeli wakasema maneno haya ni mazuri sana. Elia akawaambia, manabii wa Baali mko wangapi? 400. Manabii wa Ashera 450. Kwa hiyo mko 850. Nawapa kipaumbele. Chinja ng'ombe, weka hapo. Ambieni Baali kama ana msuli ashuke yale. Katakata wakaweka. Elia kuanzia asubuhi mpaka mchana, Baali haji. Elia anaambia, ongeza sauti kidogo, inawezekana na wageni. Kuna miungu wengine wakitembelewa hawasikii wengine. Wakalia wapi? Ongeza sauti kidogo, inawezekana amelala. Kuna miungu huwa wana usingizi, wa kwetu wasinzii wala halali. Hebu mpe amina inayomstahili. Kuna tafsiri moja ya Kiingereza ilinichekesha.
ambayo kwenye tafsiri zingine hayo maneno hawakuyaweka. Eliya aliwaambia endeleeni kuita, inawezekana yuko uani. Kuna miungu wengine wanahudhuria. Ilipofika saa 9 alasiri, wakaona haji, wakachukua visu wakakatakata miili yao. Kwa haraka haraka unaweza ukafikiri walikuwa na hasira. Hapana, walijua nguvu ya damu. Nimegusa kidogo hapa kwa wale ambao mmeshawahi kwenda kwa waganga kama mimi kabla sijaokoka. Mganga atakaye kuomba njiwa, sijui kuku, ni wale waganga wachovu wachovu. Yule mwenye msuli kidogo atakuomba mbuzi, mwenye kamsuli kidogo atakuomba ng'ombe, kwa sababu ya ng'ombe ni zaidi ya mbuzi na wale waliobobea atakuomba ya mtoto wako, ya mke wako, baba, mama. Damu zinatofautiana viwango. Sasa hawa walipojikatakata, sio kwamba walikuwa na hasira, waliona damu ya ng'ombe haiwezi kumleta Baali, wakaamua kujikata watoe damu zao wenyewe. Okay. Tunafahamu ukienda kwa mganga wa kienyeji anapokuchanja chale huwa anahakikisha wembe unazama mpaka damu itoke. Halo?
Amen.
Kwa nini mpaka damu itoke? Inapotoka damu yako, maana yake unaingia agano. Umetoa damu yako kama dhabihu, yale mapepo ya kufanyia unachotaka, lakini damu yako ni mali yao, na watafuatilia hiyo damu yako mpaka uzao wako, mpaka kizazi cha 4 cha 5. Wataingia kwenye shida, watauliza kuna nini, alafu mganga atawaambia mmewasahau wazee, na wenyewe watashangaa wazee wa wapi? Kumbe kuna babu mjinga asiyekuwa na akili aliingia maagano hayo akauza damu yake. Sasa hawa walipoona damu ya ng'ombe haimleti Baali, wakajikatakata ili itoke damu yao kama damu ya agano. Lakini Baali bado hakuweza kuhudhuria mahali penye uwepo wa Jehova. Eliya aliposimama akasema, ijulikane leo. Haleluya. Haleluya. Ukimjua huyu Mungu uliye naye, haijalishi umezungukwa katikati ya nguvu za giza 850 na wewe uko peke yako, unaenda kutoboa kwa ushindi kwa jina la Yesu. Naomba nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Kabisa. Hauhitaji damu ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kuku, ya bata. Kuku kula mwenyewe, ng'ombe kula mwenyewe, lisha familia yako. Tunayo damu ya thamani sana ya mwana pekee wa Mungu Kristo Yesu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Tuna Mungu mwenye uweza sana. Unajua, unapoomba Mungu halafu unapata shida moyoni kama atakutendea, kwa kuiona shida hiyo ni kubwa sana, wakati Mungu amesema anayo ya ajabu mno kuliko shida ulionayo, maana yake umemshusha sana huyu Mungu kiwango chake. Mungu anataka awekwe mahali pake. Wanawaambia vijana, ukiwa na maono vugumiza. Unawaza biashara, vugumiza. Kuna ule msemo unaosema think big start small. Waza makubwa, anza na madogo, lakini ndoto yako unaenda pakubwa. Usifanye biashara ya kuwaza kutafuta hela ya kula. Wewe unatakiwa uende mbinguni kesho. Hey, haleluya. Hamjakasirika bado? Kwenye utumishi ambao unatumika nimejifunza kuwaza makubwa, maana hata nikiyawazaje makubwa kwa akili zangu, Mungu bado ananiambia nitaanza juu yake Na mzee Absalomu amefunga breki pale kusuluhisha, sio polepole. Ukikaa miezi 6 wewe mwanaume pale. Na mchungaji wa mwisho mwisho kabla sijaenda alipelekwa pale na fuso, akaondoka na mkokoteni wa ng'ombe. Yaani hapafai kwa matumizi ya binadamu. Nguvu za giza za kujisevia, magomvi, kambi za kumwaga, matabaka kama yote. Mungu aliponiambia nenda pale, nikamwambia Mungu, historia pale naijua. Mungu akaniambia nilichokitakasa mimi usikiite wewe najisi. Nikasema ndio mkuu. Mimi nilijiwekea sera moja kwamba sisubiri Mungu anipige kiboko ndo niingie kazini. Maana kila mchungaji ambaye namsikia, niliitwa nikakataa, nikadundwa ndo nikaenda. Nikasema Mungu sihitaji unidunde, naenda. Jamaa mmoja aligoma wito, alipigwa stroke, mdomo ukaenda upande. Akiwa yuko chini kitandani hapo, akasema tumpeleke hospitali gani? Akasema hamna, nipeleke chuo cha Biblia. Akasema hii staili gani tena hii? Unasemaje? Chuo cha Biblia. Wakasema ubongo umeathiriwa. Lakini jamaa alikomaa mpaka walimpeleka kwenye machela. Mkuu wa chuo anashangaa, vipi? Wakuombea? Akasema wakuombea, mwanachuo mpya. Mkuu wa chuo, ndugu vipi? Nimekuja kusoma. Alipoitikia wiki ya kwanza ya pili, mdomo ukarudi, stroke ikaachia, mpaka leo anamtumikia Bwana. Sasa stori za namna hiyo mimi sipendagi sana. Nikamwambia Mungu, kama utanizalilisha ni wewe. Mimi najitupia mzima mzima. Kwa nikatua hapo. Nikaenda kwa mzee Batenzi aliposikia na wito. Nikatinga ofisini. Acha. Acha. Hujawahi kuonana hata na askofu wa jimbo. Kutana na askofu mkuu amejaa kwenye kiti pale. Alafu kwenda kuonana naye tu nilifunga siku 3. Kwenda kuonana na askofu. Nikatinga na mke wangu hapo. Vidogo vidogo 2005. Yaani hapa nilipo rewind mkanda mpaka 2005, miaka 10 na ngapi? 17 nyuma. Nilikuwa kavulana fulani hivi. Shikamoo marhaba. Kanaangalia, nikaona kabisa mzee ana mashaka na mimi. Jina lako nani? Umezaliwa lini? Umeoa lini? Utumishi umeanza lini? Maswali karibia 10. Pi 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 pi. Nikawaza kimoyomoyo, mzee si uniambie tu niondoke ndugu yangu. Sasa kwa sababu nilikuwa mwalimu wa shule ya msingi, nikaanza kupita mle mle. Jina langu ni Sixbert Anthony Kuzenza, nimezaliwa mwaka sisemi. Nilijiandaa kusikiliza ni kwa hamu kweli. Nimemaliza kujieleza, mzee akaniambia, ndugu, hauna sifa hata moja ya kwenda hapo. Nikabakia nimemwangalia usoni. Akaniambia, ila kama ni Mungu amesema na wewe, uwe jasiri. Nakupa mwezi mmoja kaombe, alafu niambie bado nasikia hiyo sauti. Nilishirikisha wote wanaoshirikishwaga duniani kuomba. Na wote wakasema, nasikia moyoni uende. Kampigia simu, mzee, nasikia niende. Mke wangu alikuwa na mashaka. Nikamwambia, ndugu, unakumbuka nilipokuchumbia? Nilikwambiaje? Utaacha kazi siku moja ukamtumikie Bwana. Ndo wakati huu sasa. Lakini ni Bwana ananisumbua sana, nikamwambia basi ngoja niache kazi. Kazini siendi na kwenye utumishi siendi. Alafu tuangaliane tu nyumbani mpaka Mungu aseme. Mbona akili ilisogea? Basi tufunge na kuomba. Nikamwambia hiyo ndio adabu mjini. Siku ya kwanza, ya pili, tulifunga siku 5. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, Mungu akasema nasi. Sasa Mungu ameshasema tufunge na ya tano, ya nne, wakati ameshasema. Tukaenda kula. Pigia simu mzee Batenzi, niko tayari. Kanipangia zamu Jumapili moja, nenda kahubiri Jumapili fulani. Nilifunga siku 7 kwa ibada moja. Mungu alitembea. Mpaka sema yes. Glory. Wow. Nikamwendea mzee, alikuwa yuko Masumbwe, anasemeka mchungaji mpya kiongozi. Akamwambia mzee, fire imetembea. Niambia unabii umetoka mara kadhaa. Okay, safi. Nitakujulisha. Yule bwana aliyekuja hapa. Ndio. Sasa nataka niwaletee huyo. Halmashauri nzima ikasema hatumtaki. Umeshakukataliwa hata hujaripoti.
Mzee akaniita Shinyanga pale kwa Bishop Ngasa, tukakaa kikao. Wale ndugu wamekukataa, wana mashaka na wito wako. Sasa nenda kamuombe Mungu. Akapanda gari yake, alikuwa anaenda sijui wapi. Akabakia Bishop Ngasa na Maziku hapo. Wakaanza kushauriana na mimi nawasikia kabisa. Sasa huyu ndio kukaa naye karibu. Na mimi nawasikia. Walijua nitaweuka. Nikamwambia Bishop, wala usijali. Na amani moyoni. Mwezi huu nitaacha kazi, nitakaa nyumbani miezi miwili kwa mwezi wa 10. Januari mnipeleke Tazengwa Bible School, nikimaliza chuo nipangieni kazi popote. Sawa kijana wangu. Washirika wakasikia bwana wamemkataa yule jamaa aliyepiga gongo Jumapili, moto ukawaka. Simu kwa mzee Batenzi kama zote. Mmetufanyiaje? Si mmemkataa, hatari huyo. Ikabidi aite kikao cha parish nzima. Na kilichomsukuma mzee Batenzi kuamini kwamba ni Mungu amesema na mimi, walikuwa wamepanga kufunga miezi 6 wapate mchungaji. Miezi 6 ikaisha, hakuna mchungaji aliyejitokeza. Wamemaliza maombi leo, kesho nikaibuka mimi. Kwa pamoja na kwamba aka ni katoto, lakini mbona hajatokea mwingine? Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Anaweza kufanya ya ajabu mno. Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina iliyoshiba? Basi akarudi parish nzima hapo, halmashauri wako hapo. Yaani kikao kiligeuka, hata wale ambao walisema hatumtaki wakawa wananyosha mkono wanauliza, hivi ni nani aliyekataa? Mzee akanipigia simu akasema, nakupa wiki 2 wewe umeripoti huko. Nikamwambia mke wangu, akasema tulikokataliwa. Nikamwambia tulia, hii game inachezwa na wababe. Nikamwambia wewe tulia, naenda kutest kina cha maji mwenyewe. Nikatinga mwanaume peke yangu. Nimeachiwa nyumba hapo, yani I say nguvu za giza, ni buffet ya nguvu za giza. Yaani utaomba tu, yaani upende usipende, utapata tu promo ya kuomba. Utanigwa bundi kama wote, paka yani ndio yani unaweza kufungua mradi wa paka. Acha kabisa. Kuna vichawi vingi kanisani. Tulipiga maombi sasa vilikufa kufa ndi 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 ndi. Ila kuna njembe moja bwana, halifi wala halikimbii. Tukalifukuza. Sasa wewe hufi. Hauondoki. Alafu bado unaloga na tumekujua. Nilimtembelea asubuhi saa 1 nyumbani kwake. Nilikuwa mkorofi miaka hiyo. Siku hizi Mungu amenipa sijui hekima imetoka wapi. Nikatinga na jamaa mmoja, habari yako nzuri. Nikamwambia, "Oh, nasikia wewe ni mshirikina." Hamna. Nikamwambia, nasikia unaendaga msikitini wewe. Ah, mchungaji, kweli nina kanzu na kibalagashia, huwa naenda kutafiti. Nikamwambia, okay, nimesikia hapa una nyumba ya msonge ya miungu yako. Ah, mchungaji, ni sehemu ambako tunatunzia maji kwenye mtungi ili yapoe. Huyu jamaa mbona anaruka sana huyu? Nikamwambia, nimesikia hapa kuna mti wa mlumba. Wao unafahamu miti ya milumba eh? Wale wao. Yeah, ile miti ya miungu. Akaniambia, huo ni mti wa kwetu, yani kama tu kuenzi kwetu kivuli. Nikaona jamaa ameruka zote. Nikamwambia, Mungu Baba, huyu jamaa namkabaje? Nikapata hekima. Nikamwambia, basi twende kwenye kicho kijumba na kwenye huo mti. Nikamshukuru tu Mungu, afu nirudi niwaambie watu waache umbea. Aliposikia maombi akasema Nikamwambia, si nyumba ya kuhifadhia maji. Shakaropoka, utaniharibia mambo yangu. Nikasema hapo hapo nikikuona kanisani, maana sasa hufi wala uondoki, yaliyofunuliwa si ya kwetu, hata kutenga pia naruhusiwa. Nikamwambia marufuku kanyaga, mpaka leo hajakanyaga kanisani. Kwa hiyo kama kuna mtu hapo unasumbua alafu hufi na wala uhami, mwambie jirani yako, mbona unanuna? Inaonekana inakuhusu hii. Haleluya. Kwa nikaingia hapo, mke wangu nimeacha meatu. Kuta kundi cha maombi hapo, nikamwambia mnaomba mna akili sana. Kuanzia leo nyinyi ni idara rasmi kanisani. Mpaka leo wanaendelea. 12 mpaka saa 2 usiku. Na tukawaambia nyie fungeni mnavyojua kufunga, chochote cha kufungulia mnaendea hela kwa mhasibu, wala hakuna bei ya mwisho. Mpaka leo tulipiga fire pale. Piga fire hapo. Nilipoona hali ya hewa imekaa vizuri, ndipo nikaendea familia. Sasa njooni, mwanaume ametengeneza mazingira. Wanaume oye! Hiyo ndio sifa ya mwanaume.
Safi. Yesu Kristo. Haya. Kipindi hicho washirika walikuwa kama 350 kwenda 400 na matawi kama mangapi hivi. Kanijia jamaa mmoja anasema, dogo, mmekuja nakupa dakika 90 hapa. Kuna wazee hapo wametimua. Nilikuwa mkorofi, nikamwambia 90 tu, ongeza 30, weka matuta hapa, hatoki mtu. Yaani sisi ni wababe kaa Simba yani. Simba oye. Ndio timu pekee ya kiroho. Sasa tutafanyaje? Hakuna namna. Ukitaka nikuthibitishie kibibilia, anza Mwanzo mpaka Ufunuo. Yanga imetajwa? Simba je? Mara Simba wa Yuda. Wewe. Hebu mtu mmoja aseme amina. Na Mungu anasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Haleluya. Baada ya hapo tukaanza kuweka mipango na maono kwa ajili ya mahali pale. Na tulivugumiza. Hatukumpimia Mungu kadogo kadogo. Nimeomba wakati fulani, nenda kwa lugha kuja kumaliza hivi. Nasikia moyoni mwangu Kahama hapa lazima tujenge kanisa litakalochukua watu 100,000 ambao watakaa kama mlivyokaa, hakuna kusimama hata mmoja. Unaona ambapo mmeniangalia kama 100,000. Mungu anaweza kufanya kuanzia hapo ya ajabu mno. Unajua kuna wakati nikavunjwa vunjwa moyo mpaka nikasema ngoja niachane na hii kitu. Nikaalika mhubiri mmoja akaja pale kanisani kuhubiri. Ile tu ameingia akaniambia, kabla sijakaa, Mungu ananiambia kuna mawazo unayo kwa ajili ya kazi yake hapa, na unafikiri una nia makubwa. Mungu anasema mawazo hayo ni sauti yake, yafanyie kazi, utafanikiwa. Nikaenda kwa wazee 100,000, wakafanya bubu. Wakaelewa. Baadaye tukaenda halmashauri 100,000. Baadaye wakaelewa. Tukaenda kanisani 100,000. Baadaye wakaelewa. Sasa hivi inaingia damuni. Unanielewa ninachokiongea? Tumeweka 2006. Kwa na watu kama 300 na ngapi. Tumepanda matawi pale kila kona. Kahama, FPCT, FPCT, FPCT mpaka iwe FPTC. Tumefungua makanisa ya mahali pale kwetu, tumezaa mawili na Loa wakazaa moja. Kuna makanisa ya mahali pale Kahama yako 4 ndani ya wilaya tu pale mjini, makanisa ya mahali mission 4. Na kuna parish moja nimewaambia miaka miwili muwe mmeshajitegemea. Huwezi ukalelewa miaka yote, ni kukosa adabu. Haiwezekani ndugu yangu, tangia umezaliwa unanyonya mpaka form 4, mama ninyonye, huna adabu. Haiwezekani. Na mpango mkakati wa FPCT parish zote kufikia 24, sio makanisa ya mahali. Matawi yaunde maparish, missionaries ziunde majimbo. Wewe bado unang'ang'ania kunyonya, huna adabu. Nimewaambia na wavunja, mnakuwa matawi, tunaunda parish nyingine tunaisimika kuwa kanisa la mahali. Kwanza mule ngashasema speed 1500 na mtu asinipunguzie mwendo. Haleluya! Hiyo kwa inapimisha nani ana ugonjwa wa moyo. Halo. Tukaanza kuimba hiyo huku tunapanda makanisa. Yaani mkikata watu leo mmefungua tawi wiki mbili ni kama mjatoa watu. Mungu analeta watu, uamsho ukatokea kanisani, nguvu ya Mungu ikaanza kutembea. Tukasema safi, tunakanyagia hapa hapa. Pamoja na kupanda na kugawa makanisa ya mahali hayo, lakini pale kanisani mpaka sasa hivi sensa ya mwaka jana tuna washirika 1300 na kitu pale kanisani. Haleluya. 2017 kama sikosei, nikasikia tu nimwalike askofu fulani wa jimbo, mzee mmoja tunamheshimu.
Chini. Kwamba huyu mzee aje tu hapa Kahama akae hotelini, hakuna kuhubiri, hakuna nini. Yaani kazi yake ni moja, kula, kuoga, kuangalia TV, kutembea tembea, kurudi, kulala. Ukiamka kula. Kubaliana. Jumapili asubuhi nikamwendea nikamleta kanisani. Mzee alipiga gombo limetulia. Maana amekula, amekunywa, ameoga, amelala, ametembea, akala. Wow. Piga gombo moja limeenda shule. Baada hapo akaniambia twende ofisini na neno kwa ajili yako. Kaingia ofisini kwangu, piga magoti hapo. Akaniambia hivi, nilipokuwa nimelala Mungu alisema nami. Kimoyomoyo nikasema kumbe nilipatia wazee wape kulala wanaota ndoto kwa ajili yao. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Akasema Mungu alisema nami, nimekupa 1 ya 10 ya watu wa Kahama. Haleluya. Wakati huo bado hatujakata yale maeneo kwenda Geita, Msalala haijaondolewa halmashauri ya Kahama, wala huku tuna halmashauri tatu ndani ya wilaya ya Kahama. Wakati huo bado zimeunganishwa, walikuwa watu karibia 900,000 kwenda milioni ukichukua wilaya yote ya Kahama. Sasa wewe ukichukua 1 ya 10 hapo na karibia ile 100,000 ambayo ni ndoto yangu. Yale ambayo Mungu amesema nami 2006, 2017 yanathibitishwa na huyu mtumishi wa Mungu. Ukiwa na vision, weka kubwa. Usimpimie Mungu kadogo kadogo. Vugumiza. Haleluya. Nawapenda sana wao. Wakiamua kuzaa 15, 20. Siwabishe, siwalaumu, wabishe. Yaani wakiamua kupima, wanapima kuliko. Alinijia mama mmoja wa Kiha, mchungaji niombeye. Nikamwambia nikuombeye, niombeye. Nikuombeye nini? Uzazi umegoma. Nikimwangalia niona kama kaumri kameenda hivyo. Mama, kwani unao wangapi? Tutano tu. Mimi na wawili nataka niweke kituo kikubwa, yeye ananiambia tutano tu. Akanijia dada mwingine wa Kiha, kabinti binti, niombeye nini? Uzazi umegoma. Nikasema wewe mbona mdogo hivi? Una miezi una muda gani kwenye ndoa? Miezi mitatu. He! Yaani miezi mitatu uzazi umegoma. Hata honeymoon hakuna mama. Uingie tu mbandi. Imekuwa Tanzania ya viwanda. Tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wakiamua kitu wanavugumiza. Ukiamua kuweka vision, weka kubwa. Mwambie jirani yako weka kubwa. Haleluya. Katibu mkuu aliyestaafu Shija alikuja mwaka 2019 kwa semina ya Krismasi, miaka miwili ilifuata baada ya yule askofu. Akaniambia, mchungaji, Mungu alinionyesha hapa kuna maelfu ya watu nilishindwa kuwahesabu, na wengine wanatoka mpaka nje ya mji kuja kuabudu hapa. Baada ya ibada nikamwambia, mzee, unachokiongea tayari tumeanza kukiona. Tuna mtumishi wa CRDB anatoka Isaka kilomita 30, ana drive kila Jumapili kuja kuabudu hapa. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Nasema kuna mahali Mungu anatupeleka. Na mwaka huu tumeanza program ya ushuhudiaji, tunavamia mitaa kama hatuna akili nzuri. Hapa tu nimeondoka juzi, tumeongeza viti vipya, tuliweka 130 vidogo vidogo kama hivyo. Baadaye mtu mmoja akagusa akaweka 73. Naondoka Jumapili ile ya mwisho, maana na Jumapili mbili sipo, vilikuwa vimejaa. Mungu hatafanya nje ya kile ambacho unakiona. Alimwambia Ibrahimu, inua macho yako, jicho lako litakapoishia nimekupa. Unaona hapa, atakupa hapo. Unaona kule, atakupa kule. Unaona wapi? Huduma yako, biashara yako, kazi yako, elimu yako, unaona wapi? Ni muhimu sana. Unaona watoto wako wanaenda umbali gani? Ni muhimu sana. Haleluya. Mwingine anasema, we mchungaji we, 100,000 unaijua lakini we. Hapa sasa hivi tumeshamaliza drawing na tumeanza ujenzi wa jengo la watu 5,000. Wale 5,000 wanaokaa chini, tukijenga na ile balkoni yake itachukua 2,000.
Ile litachukua watu 7,000. Ile jengo ambalo jengo jipya. Tumeshainua nguzo tayari, tuko tunakata vyumba huku kwenye ofisi huku chini bondeni, alafu tuanze kwenda juu. Na kwa kasi ya Mungu anavyookoa, tumeshaanza kunong'ona na wazee, jengo litajaa kabla hatujalimaliza. Nao 5,000 ni kwa ajili tu ya kukusanya nguvu ili tujenge la watu 20,000. Amina. Mbona sema Bwana Yesu? 20 wakijaa tunakukumiza 50,000. Amen. Kuna wakati nilikuwa nawaza, au labda mimi mawazo ya ujana pengine na waza makubwa sana. Kama ina watu hao laki ngapi wote hao waliookoka hawafiki hata 50,000. Haya malaki yote yanaenda jehanamu kufanya nini? Kwa nini mimi nisijichotee angalau 100,000 na nyingine nikawaachia EAGT na TAG na wenyewe gombane gombane kidogo? Unaweza ukafikiri umefanikiwa, lakini ukipima na kiwango cha mahitaji kilichopo unagundua bado hatujafanya kazi kabisa. Nikawa nawaza kwamba labda 100,000 ni kubwa, nikakutana na mwanaume wa Korea Yonggi Cho, ana kanisa la watu milioni 1. Nikasema, kumbe inawezekana hao kwangu 100,000 wakawa ni baraza la wazee. Wanasimamia watu 900,000. Nikafikiri ni mwanaume. Majuzi hapa nikakutana na mwanaume mmoja yuko Nigeria, Enoch Adeboye wa Redeemed. Ana kanisa la watu milioni 2.5. Sio wana ibada mbili, ibada moja. Kanisa jengo lake watu wanafanya utalii kwenye lile jengo, lina urefu wa maili 3 na upana maili 3. Jengo lake. Maana yake ni hii, mtu aliyekaa mwisho kule akiambiwa njoo madhabahuni anatembea maili 3. Unaweza kuchukua bodaboda. Vipi madhabahuni mwanangu? Kuna mtu aliniambia wanakusanya sadaka kwa vibajaji. Ndio na vile trolley. Wanapakia na ofisi yake ya uhasibu ni ina mfumo kama wa benki. Mara zingine mapato ya wiki iliyopita yanahesabiwa mpaka Jumapili ijayo. Sasa mimi 100,000 hiyo bado nacheza sana. Kuna wanaume wameshapiga maili nyingi mbele. Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno. Nasema tena, Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno. Kahama sasa hivi tunaikamata. Na tunataka yani mpaka kila kona. Mbona vilabu viko kila kona? Kila kona FPCT, FPCT, FPCT. Tulidharaulika mno. Kila anayekuja hapa anafungua kanisa anakata kwetu anapeleka washirika. Tumejaza makanisa mengi washirika wa kwetu. Sasa hivi mwanangu wanarudi. Bwana asifiwe. Mimi ni wa hapa. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Wangapi wanampenda huyu Mungu wa ajabu sana? Kwa hiyo anakuwazia yaliyo mema. Ana mpango wa kukufanikisha kiroho na kimwili. Wewe una utayari kiasi gani? Ni nini umekiweka mezani? Nilisema juzi, maisha ya imani ni maisha ya kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Maana yake lazima uwe na matarajio, lazima uwe na mipango ya mbele, lazima uwe na ndoto. Ukimwendea Mungu hauna ndoto, anasema sipendezwi na mtu ambaye hana imani. Lazima uwe na ndoto. Na ukiwa na ndoto weka msinga, alafu uwe na hakika juu ya hayo matarajio. Alafu mengine mwachie Mungu. Haleluya. Nasema mengine mwachie Mungu. Isikusumbue hali ya hewa ya nje. Mtumishi mmoja ameitwa, Mungu amemtuma nenda nyumba ile pale kuna mgonjwa wa kansa ukamwombee. Ameingia humo ndani kamkuta jamaa anayetunza mgonjwa, akamwambia Mungu amenituma nimponye fulani. Jamaa akamwambia umemuona lakini au unaongea? Aingia pale, ameingia chumbani, anasema kwenye kitanda alimkosa. Yaani kaisha mpaka alipojifunika blanketi ni kama flat. Akaona kafuvu tu kwenye mto. Kimoyomoyo akasema, da, jamaa aliniambia. Lakini akakataa.
Mungu amenituma nikuombea, atakuinua. Akazunguka kile kitanda mara kadhaa, nena kwa lugha, vunja ile roho, tamka uzima. Alipotoka yule mtunzaji wa mgonjwa akamwambia, umemwona eh? Maana ikileta majibu sasa, umetumwa kweli? Jamaa akasema hivi, siongozwi na ninachokiona, ninaongozwa na ninachokiamini. Hebu mtu mmoja aseme amina kwa Yesu Kristo. Jamani, usiangalie mazingira ya nje, Ukraine kwao, Urusi kwao, sijui Afghanistan, Taiwan na yenyewe yuko njiani kupigwa na China kwao. Katikati ya yote hayo hakuna anayezuilia mkono wa Mungu kubariki. Hayupo. Hayupo anayezuia mkono wa Mungu kubariki. Tumwamini Mungu wetu, tuwe na uhakika naye. Weka matarajio, weka maono makubwa ili Mungu akushangaze. Siku moja uimbe, Bwana Mungu nashangaa kabisa. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Paulo anasema mambo ambayo jicho halikuyaona, sikio halijasikia, wala moyoni mwa mwanadamu hayajawahi kuwemo, mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Wangapi wanampenda Mungu mahali hapa? Kuna mambo amekuandalia hujayaona, hujayasikia, moyoni hayamo. Manake yote unayoyapanga ni chini ya vile ambavyo Mungu amevipanga kwako. Alafu akasema hiyo Mungu ametufunulia sisi kwa Roho hayo mambo. Mstari wa 12 hiyo Korinto wa kwanza sura ya 2 anasema kwa makusudi tulipewa Roho wa Mungu makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Hivi si tuko pamoja watu wa Mungu? Nampenda sana Yusufu. Habari za Yusufu ni miongoni mwa watu ambao kwenye Biblia wanawafurahia sana. Bado dogo kabisa, lakini ana vision. Haiwezekani mpaka umefika form 4 hauna mwelekeo. Ukimaliza shule ndio uwaze cha kufanya, umeshachelewa. Yusufu dogo ana ndoto. Na jamaa alikuwa yuko bold enough kushare ndoto yake. Asubuhi moja wanakunywa chai. Shikamoo brother, shikamoo brother. Kaka Ruben, shikamoo mara. Jamani, kabla mjaenda kazini na ndoto. Nyie wote mtapiga saluti. Mabraza wote. Unajua mimi nampendaga Mungu wangu. Akikupa ndoto moja akikasirika anaongeza ya pili wajinyonge. Kesho yake asubuhi wakati bado anatafakari ya jana kwenye chai tena. Shikamoo, shikamoo. Mambo ya Mungu ya ajabu sana. Nini? Una habari leo yani sio nyie tu, yani Mlingi na Maza na wenyewe wamejiunga yani. Babake akasema dogo ya jana nilijivumilia, hii hapa hii wewe. Yusufu akasema jamani, mjumbe hauawi. Mungu amenipa ndoto, mkitaka maliza nini naye? Mimi nakamata kile alichokisema. Hebu sema amina iliyojaa. Mungu akisema na wewe, haijalishi nani anasupport au asupporti, wewe kamatana na vision ambayo Mungu amekupa. Hello? Wangapi wana vision hapa? Wangapi wana maono, wana ndoto mahali hapa? Mungu wangu na Mwokozi. Maisha yakaendelea. Ikaanza safari kuelekea ndoto. Ni jambo moja Mungu kukupa ndoto, ni jambo lingine kuifikia ndoto ile. Inahitaji sasa ufuatiliaji. Wapentekoste wengi mna maono, mna ndoto, lakini hamna ufuatiliaji. Na hizo ndoto zinakufa, alafu mna lugha moja ya kiroho, na mngoja Bwana. Kumbe Bwana yeye ndo ashakungoja mpaka akachoka akaamua kuondoka. Siku moja babake na Yusufu akasema, kwenye ranch yangu kule, ule mzee bwana alikuwa na miradi, mzee Yakobo. Ana ranch kali kule, ana produce maziwa, anasambaza kanda ya kaskazini Arusha mpaka Tanga, Moshi. Akamwambia Yusufu, nasikia hao jamaa wanapiga piga hela, hebu nenda kaangalie alafu niletee. Yusufu ndio alikuwa usalama wa taifa wa nyumba. Leo hiyo ingeitwa Mkuda. Dogo wa kiroho, hadanganyagi. Walipomuona anakuja wakasema, bwana ndoto, alafu jamaa tunachojua kinachofanyika huko atapelekea mzee. Tunafanyaje? Mmoja akasema tunaua.
Chini aseme salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Anatoa tu mfano, Arusha hakuna. Arusha kabisa wewe. Achana na Arusha bwana. Kuna clock tower pale katikati ya Afrika Mashariki na Kati, alafu muwe na watu wa aina hiyo. Ndio jirani yako mwambie, ila sura yako inanipa mashaka. Wamekamata wanataka kuua Ruben. Unajua katika kambi ya wanaokuchukia hautakosa mzalendo mle ndani. Unanielewa ninachokiongea? Lazima tu kuna mmoja atamkereketa, lakini kwa nini tumfanyie hivi? Ruben akasema, jamani kuna shimo hapa, hebu tumuhifadhi humo, alafu tumuue usiku. Huko anapanga njama, wakisogea tu anampiga kamba, anamtoa kwenda nyumbani. Ruben akaenda kwenye mishemishe, anakuja kurudi hivi. Kumbe jamaa shaona Waishmaeli wale, akasema sasa huyu jamaa tuue ndoto zake kwa hekima ili asitulaumu. Tumuuze utumwani akafie mbele na ndoto zake. Kuna wapendwa anakumaliza huku namchekea mpendwa jembe. Na ndio anayekumaliza. Si nimesema natoa tu mfano. Mimi waga na ugonjwa mmoja, mara nyingine waga naongeaga mambo ambayo hayapo. Kwa hiyo mtanivumilia, hiyo haipo, haipo. Natoa tu mfano, haipo. Ugonjwa sio utanitoka lini? Hayapo kabisa. Wakampiga bei akafie mbele. Ni kama ndoto inakufa. Kama Mungu alikaa akapanga akawaza kwa ajili yako, hata kama macho yanaona kifo, kupitia hicho kifo ndio unaenda kwenye utimilifu wa ndoto. Na Yusufu akaweka agano moja, nina ndoto na Mungu wangu. Mbili, sitajichanganya mpaka ndoto imetimia, na simsaidii Mungu mpaka ndoto imetimia. Anatua utumwani, kanunuliwa na waziri mkuu. Unaona Mungu anavyoyapanga mambo eh? Hakununuliwa tu kijijini ovyo ovyo. Na waziri mkuu. Mungu amearrange ratiba. Huwa anasema hivi, kwenye level yoyote uliopo Mungu atakufanya kuwa juu na wala sio chini. Ukiwa miongoni mwa waliofanikiwa atakufanya kuwa juu wala sio chini. Ukishushwa miongoni mwa walio chini utakuwa juu na wala sio chini. Alipokuwa Kanaani kwenye familia ya Yakobo alikuwa juu sio chini. Alipouzwa akawa mtumwa, miongoni mwa watumwa akawa juu na wala sio chini. Popote utakapoenda utakuwa juu na wala sio chini. Potifa akasema, nimefanya research tangu umeanza kunitumikia kwenye kampuni yangu, kampuni yangu imeleta faida maradufu. Sasa utasimamia makampuni yote, na Wamisri ambao unasimamia niliowaamini wanapigwa chini, wewe mtumwa watawajibika kwako. Utakuwa ni bosi wa kila kitu kasoro eneo moja tu, mke wangu. Hapo ndo waga tugawane. Yusufu akasema, mzee, kila kitu kitakaa sawa. Walokole mnaoajiriwa kwenye maeneo ya watu, Mungu anapokupeleka kwenye eneo hilo anategemea usimame, uombee, uwe mwaminifu na huyo mtu afanikiwe kwa sababu ya uwepo wako. Lakini leo hata waliofanikiwa kanisani wanasema sitaki kufanya kazi na mlokole, wanakwamisha kazi. Imekuwa vice versa. Yusufu alipoingia kwa Potifa, miradi ilichanua. Wewe tangu umeajiriwa hapo, thamani yako imeonekana kiasi gani? Una mchango gani hapo? Mambo yakachanua. Mke wa bosi akaanza, Yusufu, mambo. Shikamoo mama, usinzeeshe mambo. Waga na washauri pale kanisani kwangu na maeneo mengi ninakofanya semina, wale ambao ni watumishi wa mashirika ya umma, sekta binafsi, wafanyabiashara, kazi yako ni kufuatilia tu madeni, mipangilio, warsha, safari, mzigo, una mipango mingi, unasahau kuangalia familia. Utamsababishia matatizo Yusufu. Okay, umeshanielewa. Yusufu! Naam. Dakika mbili, Yusufu! Naam. Huyu mama mbona ananizoea hivi?
Hey, halo halo wa mama. Ugonjwa wangu ni ule ule, hayapo. Hayapo. Yusufu nakuhitaji. Mama, mimi nasimamia miradi mingine hapo kwako. Mzee alishaniambia nazingatia job description, sivuki mipaka ya kazi yangu. Mama akasema subiri, utanijua mimi mwanamke wa Kimisri. Mama akapata homa ya dharura. Yusufu njoo baba, njoo baba, nakufa, nakufa. Mama subiri nite hamna, anasema njoo nisaidie, tunipika kwenye gari, uniwaishe. Yusufu akaingia, mama hapo akafunga mlango akasema, hey! Nimepata wa Kiisraeli. Yusufu akamwambia mama, usinidhambishe. Mama akasema hamna, hakuna atakayejua. Yusufu akasema sasa ni hivi mama, licha ya kwamba namheshimu mume wako na kazi yangu, nataka nikupe jibu lingine ambalo ulikuwa ulijui. Nina agano na Mungu wangu. Hii ya mume wako naweza nikatembea na wewe na nisiangalie, lakini nina agano na Mungu wangu. Nina ndoto ndani yangu. Nataka nione ndoto inatimia, na hakuna atakayesimama kati yangu na ndoto yangu. Sema amina iliyojaa. Unajua mara zingine tunapoteza watu wenye msimamo kuelekea ndoto zao. Na Mungu wala kuingilia akamwambia Yusufu, usiingie chumbani mwanangu, utabakwa. Biblia inasema tumieni akili kama ipasavyo. Anakupa uwezo wa kuhiari, uanguke au usianguke, ndoto zako au ujinga wa muda mfupi huu. Yusufu akasema, kuna mahali mama ninaenda. Mama akasema nakubaka. Yusufu akamwangalia ile mama anamtaka kumdaka, Yusufu akageuka. Akamwambia mama, shida yenu nyie mabosi, ukishaajiri mtu hausomi CV yake yote. Ungevuta faili langu ukasoma CV yangu. Kuna moja iko mwishoni mwishoni imeandikwa inasema nina mbio balaa. Mungu wangu. Mama anamrukia Yusufu. Yusufu akafanya hivi. Mama akashika koti. Uzuri wa makoti bana, wewe fanya tu hivi. Lenyewe linabaki tu fia. Mbio. Mama Potifa akasema, hivi nafanyaje hapa huyu mdogo huyu ameniweza huyu. Sasa nitamkomesha. Mama akajisugulia macho pilipili hapo, kilio cha kutengeneza. Potifa akarudi toka kazini. Nini? Siamini. Nini? Kweli kabisa. Nini? Yusufu. Yusufu nini? Yusufu hakunibaka mimi. Amekubaka? Hamna, nilipiga kelele. Ndio kwa pona pona yangu. Jamaa akasema namfahamu Yusufu ni mlokole. Mama akasema mwite umuulize ili koti limeingiaje chumbani. Si ulimzuia asiingie chumbani kwangu? Mwite umuulize. Yusufu, naam. Kuna koti unaona chumbani hapa. La nani? La kwangu mzee. Limeingiaje chumbani kwangu? Mama aliniita. Mke wangu alikuita wewe chumbani, mtumwa chumbani kwangu. Si nilikwambia hatugawanagi mke wangu. Ah, mzee, mama aliniambia anaumwa. Ah, alikwambia anaumwa eh? Kwa hiyo wewe ndo daktari wa familia. Asipigie daktari, asinipigie mimi mume wake, akutafute wewe Yusufu. Mama kwa nyuma anachombezea, Yusufu, si useme tu ulitaka kunibaka. Biblia inasema hivi, Yusufu alitupwa jela bila kupita mahakamani. Kesi ya Sabaya kila siku tunasikia mara ya kwanza, mara ya pili. Yusufu ni jela bila kujulikana ni miaka mingapi na bila kusikilizwa hata mara moja. Utahukumiwa mara zingine kwa kosa sio la kwako, lakini ushahidi upo. Usijitetee, mwachie Mungu akutetee. Ushahidi upo wa mazingira, na wazee wanakuambia hata kama ungekuwa wewe kwa hii na hii na hii na hii, hivi ungesemaje? Mpaka unaona sasa Miongoni mwa wafungwa akawa kichwa, sio mkia. Hebu sema amina iliyoshiba. Na Yusufu alivyo mwaminifu, kaingia jela wala hakuanza kunung'unika, nifanyia hila, nifanyia njama, yule mama Mungu anamuona. Kaingia jela akafungua kanisa. Akahesabu ni sehemu ya mapito kuelekea hatima ya ndoto yake. Sifa ya mwanaume ni kuto kukimbia changamoto, bali ni kuzikabili na kuzitatua changamoto. Mama, mbona hatukuoni kanisani? Hey, mimi tangu nimebeba mimba nimetapika mwenyewe miezi mitatu. Hamna mama mchungaji, hamna mama mzee, hamna mama mwinjilisti. Nimehangaika, miguu imevimba mpaka inanyauka. Mzee wa kanisa anambia tu hapo nje na gari yake namwangalia hivi.
Mama, ulipobeba mimba tulikuwa wote? Ulitushirikisha?
Yesu wa Nazareti. Wamekutembelea, hawajakutembelea, unaye Mungu anayekuona kila siku. Tuache ka utoto fulani hivi.
Si bado hamjakasirika mpaka leo eh? Jamaa ya kuanza kuhangaika hapo, tuma wajumbe waende sijui kupiga kelele Ikulu au kwenye mitandao ya kijamii, zianze hashtag free Yusufu, hakuna. Yeye akafungua dini. Mungu alivyo mwaminifu, mawaziri wawili waandamizi wa serikali ya Farao wakayakoroga, wakatumbuliwa gereza la Kisongo. Wanatua gerezani namna hii, mnyapara mkuu ni Yusufu na ndio askofu wa gereza lile. Wakapigwa injili wakawa mashemasi. Mungu wangu. Unaonaje unakuwa na mashemasi wawili mawaziri waandamizi ndani ya Kisongo? Yesu Kristo.
Jamani, Yesu mzuri sio mzuri? Dini ikatembea miaka kama miwili hivi. Waziri mmoja ameshakolea kiroho mpaka anaona kwenye ulimwengu wa roho ndoto. Shirikisha mchungaji pale. Yusufu akasema, hey,
utaenda kuachiliwa alafu anakata kichwa. Unajua ukienda kwa mchungaji usimpangie cha kukushauri.
Mnapendaga ukija kwa mchungaji akwambia,
ya, ninaona Mungu anakupeleka mahali umeinuka. Kuna zingine ni hivi, nenda kaandike wosia, wanakata kichwa. Unaona hiyo ina amina hata moja. Ina chache tu. Kweli jamaa akatoka wakatungua kichwa. Shemasi wa pili naye akaota. Waziri mmoja. Yusufu akamwambia, wewe utafunguliwa, utarudishwa kazini, utalipwa mafao, utapewa fidia, haki zako zote utazipata na kazi utarudi.
Akasema, Yusufu, nikiingia Ikulu tena, Mheshimiwa Rais ni mtu wa karibu sana na mimi,
nitaenda kumwambia mabaya yote uliyofanyiwa na waziri mkuu wake. Yusufu akapitiwa naye akaingia kwenye huo mtego, akasema, kweli ndugu yangu usinisahau. Washirika Mungu anawaona.
Mshirika akiwa na matatizo atakuita mchungaji, atakuita baba, atakuita mzee na ahadi nyingi. Mungu ajifungua. Pastor,
si tuko hapa?
Mchungaji anaomba ni mpaka baba ya kwanza upone, ya pili na ahadi. Mkishafunguliwa nani anayerudiji?
Unaona nimekosa tena hapo support hata moja.
Jamani, nimerudi kazini. Kwani nilikumbuka kuna mfungwa kule mchungaji Kisongo. Nikaendelea kula bata Ikulu. Miaka miwili ikapita. Usiweke tumaini kwa mwanadamu, atakuangusha. Mtumainie Mungu aliyekusemesha. Miaka miwili ikapita, Mheshimiwa Rais amelala usiku kwa raha zake, ndoto.
Ngano zikala ngano na ng'ombe wakala ng'ombe wengine. Farao pakachimbika. Kwenye historia yote ya mafarao hakuna tukio na janga kama hilo limewahi kutokea. Ameamka pakaliki Ikulu. Mheshimiwa uishi milele. Sawa. Kuna nini? Ng'ombe wamekula ng'ombe, ngano zimekula ngano. Mmoja akasema, hizi hapa mzee,
tuna waganga ambao wameajiriwa na serikali kwa ajili ya mambo ya kiroho. Akasema, okay, walete. Waganga wakatinga hapo na matunguli yao.
Waheshimiwa wazee wa kiroho, ng'ombe wamekula ng'ombe na ngano zimekula ngano. Naomba majibu. Briki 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 bwa. Hakuna. Mzee ulisema ng'ombe wamekula ng'ombe na ngano zimekula ngano. Veki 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 bru. Haipatikani kwa sasa. Nani? Mheshimiwa Rais ulisema ng'ombe wamekula ng'ombe na ngano zimekula ngano. Majibu. Wakasema mzee, tumejaribu mbinu zote, hiyo ngoma tumeshindwa kuisoma. Waganga na washirikina na wachawi wana viwango vinaishia, alafu Mungu wetu yeye anaanzia hapo kwenda mbele. Farao akasema ninawachinja walahi. Kesho yake asubuhi kifaa cha kunyongea kimeandaliwa. Waziri yule mwandamizi anaingia ikulu, hakuna mziki wa ikulu, watu wote kila mmoja amebana kwenye kona. Maana ukikutana na Farao kwenye corridor anasema chinja na huyu, unawekwa kwenye orodha. Jamaa anauliza kuna nini leo, mbona ladha yako tofauti? Ambia mwanangu, ng'ombe wamekula ng'ombe, ngano zimekula ngano. Farao haelewi mtoto wa mtu hapa, na waganga wako kwenye foleni. Na cheki ile mitambo wameshaandika wosia. Yule jamaa akakumbuka akasema, lakini hizi hapa za design hii, haya maganga atayaonea, hizi za walokole.
Kuna walokole mahali hapa. Kuna level ambazo Mungu anaenda
kulipeleka kanisa lake. Nataka niwaambie,
kuna viwango Mungu anaenda kulipeleka kanisa lake. Limedharaulika muda mrefu, sasa Bwana anaenda kuliinua katika jina la Yesu Kristo.
Kamwambia Mheshimiwa Farao, nakumbuka wakati fulani Kahama kadada kamoja kwa kanapanga nyumba moja na mpangaji na mshirika wangu ka dini fulani. Twende kanisani, achana na mimi kafiri we. Baadaye mambo yakakakaba. Kumbe kamechomoka nyumbani kwao kijijini, baba yake mdogo alikatoa kafara, ni mganga wa kienyeji. Akakaweusha, akatupa nguo. Wanakijiji wakasema ni wewe, tunakuua, mrudishie akili. Akakarudishia akili, ila vifungo bado vipo. Na kila siku usiku anafanya nako tendo la ndoa kama sehemu mojawapo ya rituals zake. Kakakimbia kijijini, kaja kama mjini. Ndo kamekaa kwenye nyumba moja pamoja na mpangaji na mshirika wangu, amepanga nyumba moja. Kila kikashuhudia, achana na mimi, kwa waganga kila siku. Kameenda kwa waganga, hakuna aliyekafungua. Mganga wa mwisho alimwambia hivi, binti yangu aliyekufunga ni mwanaume, hakuna atakaye kufungua. Akasema baba nifanyeje? Mganga akamwambia hivi, nenda kwa walokole wakuombee.
Wewe unakimbilia kwa mganga, mganga akichemka anakata rufaa kwa simba wa kabila la Yuda. Hebu tumpe makofi anayomstahili huyu Yesu.
Kakaja pale kaliponisimulia nikasikia betri na charge. Nyofoa wale pepo, galagala chini hapo, toa wale wadudu, na kakamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Yule waziri akamwambia, Mheshimiwa Rais, uishi milele. Hawa waganga wao utawaua bure. Za hivi za walokole, tena yuko Kisongo. Ghafla rais akatoa oda, niletewe huyo mchungaji mara moja. Nampenda Mungu anayemtafuta mnyonge mavumbini
amketishe na wakuu. Yusufu hajaomba kuonana na rais. Rais ndio anatafuta kukutana na Yusufu. Ukikaa vizuri na huyu Mungu, fursa zitakutafuta wewe.
Unazifahamu gari za Ikulu? Nyeusi. Wanaopandaga mle wengi weusi. Miwani mieusi. Suti nyeusi. Viatu vyeusi. Sijui na roho zao zikoje. Mkuu wa gereza anaambiwa na watu wake wa chini, afande, kuna ziara ya kushtukiza, tunaona gari za Ikulu hapa, maana wanazijua. Kwa spidi kama yote, breki njemba zinashuka fast hapo na radio call ya tayari tuko Kisongo, tunaona mkuu wa gereza, tujue kama Yusufu kweli yumo humu ndani. Saluti kama zote. Wakuu, kuna kitabu cha hamna, hakuna kusali kitabu cha wageni hapa. Kuna Yusufu humu ndani? Ndio, yuko.
Selo gani? Yule pale. Kuna nini wazee? Ng'ombe wamekula ng'ombe, ngano zimekula ngano. Mungu wangu. Wanaingia kwenye selo ya Yusufu. Wafungwa wote walikuwa wanamuona Yusufu kama mjinga mjinga mlokole, wanashangaa delegation ya ikulu ndio inaingia kwenye selo yake. Unaweza ukajidharau ukajiona wa kawaida, kumbe umebeba majibu ya nchi.
Hiyo amina yako imepinda. Nasema namna hii, unaweza ukajidharau ukajiona wa kawaida, na kumbe ndani yako umebeba majibu ya nchi. Ukiwa na huyu Yesu, wewe sio wa kawaida. Sema amina moja iliyojaa. Haleluya!
Na ukiingia kwenye chumba cha Yusufu hutakiwi kuingia na sura yako hiyo ngumu. Unatakiwa uingie na tabasamu ya kutengeneza kwa matumizi ya Yusufu. Maana Yusufu ukiingia na sura ngumu akashtuka, moyo ukasimama, akaenda chini. Na ikulu ng'ombe kula ng'ombe. Utamjua Farao ni nani. Kwa unaingia mle, Yusufu, hata kama hujaokoka, Bwana asifiwe.
Ndiyo mtumishi wa Mungu. Pole na majukumu.
Ndiyo mimi ni afande fulani na afande fulani. Sasa tumekuja, unatakiwa ikulu mara moja. Kuna nini jamani? Mambo ya kawaida tu, ni ng'ombe wamekula ng'ombe. Ngano zimekula ngano. Biblia inasema Yusufu akachukuliwa akanyolewa nywele. Umeshawahi kupelekwa ikulu na gari? Umeshawahi kupelekwa saluni na gari ya ikulu? Ikifika wakati wa kuinuliwa, kila mmoja ataona kwa macho yake.
Hey, hebu sema amina iliyoshiba.
Na muda umeisha sasa. Nini? Bado nachoka.
Wanaompenda Yesu waseme amina.
Naamini hiyo saluni siku yenyewe ilipata promo. Maana imezungukwa na suti nyeusi, Yusufu kakaa ndani na nina uhakika mashine zilikuwa ni mpya na kinyozi ni professional. Hata zile saluni za jelo jelo, mashine kama vile mkaa wa moto.
Nini ambia
Malizia tu brother, naona kinyozi lazima awe professional. Na huku nje watu radio call kama zote, ndio. Ya, tuko saluni, tumesha clear barabara. Yaani Yusufu yuko saluni, magari yanapigwa pembeni barabarani kwa matumizi yake baada ya kutoka saluni. Ninampenda huyu Mungu aliye hai. Wanapofikiri wanamtupa mpaka chini ya shimo, Mungu ndio anaanza kutoka naye kule shimoni,
anapanda naye na watu wanaona anavyopanda. Sema amina iliyojaa.
Baada ya hapo msafara ving'ola kama vyote, trafiki na kwambia wako busy, macho yametoka namna hii. Watu wanashangaa ni mheshimiwa rais, waziri mkuu au nani? Unacheki ni Mwebrania mmoja, Yusufu anawapungia mkono wananchi.
Nani huyo? Anaambia Yusufu. Yule mfungwa, aliyebaka mke wa waziri mkuu, nini kimetokea?
Kabeba majibu ya nchi.
Haleluya!
Yusufu anaingia ikulu, yani watu wote mioyo ikashuka kwamba sasa jawabu limefika. Karibu Yusufu. Karibu. Farao amekaa kwenye kiti hapo, Potifa waziri mkuu anamwangalia yule aliyemfunga. Leo hii anaingia kwa wito wa rais na hana cha kufanya. Wale waliopambana na wewe, siku Mungu anakuinua wataona kwa macho
na hawana cha kufanya. Haleluya! Nasema hawana cha kufanya. Mungu wangu na Mwokozi.
Yusufu anaangalia, hai Potifa, habari ya nyumbani, jirani, mama. Wanaendelea vizuri. Tumekumisi. Tumekumisi. Yusufu anakaa kwenye kiti. Unajua Mungu ni wa ajabu, anamwambia mheshimiwa rais
ili awaambie, nimewasikiliza, nimewaelewa
na wasaidizi wangu hapa watalifanyia kazi. Waziri wa miundombinu, umenielewa? Wasaidie wananchi wangu, wapiga kura wangu wasipate tabu.
Asante mama, umeupiga mwingi. Shelelele, ai ai ai.
Tafuta majibu kanisani. Mwingine anasema wewe mchungaji kabisa waje kanisani. Angalia sasa hivi kila uchaguzi ukikaribia, waganga hawana wateja wengi, wanamiminika wakubwa makanisani kuwekewa mikono. Magufuli akacheza akacheki ramani namna hii, COVID imetinga hapa, natokaje mwanangu? Haya majamaa yako milioni 60 nikiyafungia ndani yatakufa kama hayana akili nzuri, maana yanaishi kwa mlo wa kupata kwa vibarua. Nitayalisha mpaka lini haya majamaa? Kuna mfumo wote wa uchumi tunaweza tukautumia? Wanasema mzee hakuna. Waziri wa afya kuna utaratibu, mzee hakuna. Tunafanyaje hapa? Ngoja. Corona ni pepo. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Kwa mara ya kwanza serikali inasaidia kuhubiri Injili. Huyu ni pepo na ninaagiza maombi ya kufunga. Wakataka kufunga kupitiliza, kama hamna, shukuruni. Alafu siwafungi na tunatoboa. Na hii tatizo la corona linageuka kuwa fursa. Mungu atalifanya fursa. Waliofungiwa wakae ndani, sisi tunalima, wakitoka nje wana njaa tunawauzia msosi. Lakini msingi wake ni maombi. Kanisa linaenda kuwa jibu kwa nchi. Haleluya! Farao akasema, Yusufu, mchungaji, muda umepita, mtanivumilia. Acha nimalizie. Tutafanya nini kesho? Si mara ya mwisho. Yaani kesho namaliza, Jumatatu karama. Kwa hiyo vumilieni. Hamtajaribiwa kupita mwezavyo. Ni leo tu mwisho. Mtumishi wa Mungu, ngano zimekula ngano, ng'ombe wamekula ng'ombe. Na haya madanga hayana majibu, nimeamua niyaue. Lakini nikaambiwa wewe una majibu. Nampenda Yusufu. Mungu akianza kukuinua usichukue utukufu wake. Yusufu akasema, sina majibu. Yuko Mungu. Yuko Mungu wa Israeli. Yeye atampa majibu Mheshimiwa Rais. Hapo akamwambia ndoto zako zote mbili ni album moja, side A na side B. Si mnakumbuka zile cassette zilikuwa na A na B. Alafu sasa mfungwa wa Kisongo anatoa mwelekeo wa nchi. Mungu wangu. Anamwambia kutakuwa na miaka 7 uchumi wa nchi utapanda, maisha bora kwa kila Mtanzania. Halafu patakuja miaka 7 ya mtikisiko wa uchumi duniani ambapo kutakuwa na mporomoko mkubwa wa kiuchumi, taasisi za kifedha zitaanguka. Baada ya kusema hiyo, kisha anatoa sera itakayolivusha taifa kwenye miaka 7 ya janga la kidunia. Anambia Mheshimiwa Rais, vijana wanaomaliza kidato cha 6, tafuta 3,000, peleka nje ya nchi, pewe kozi, kilimo cha kisasa, sambaza nchi nzima, wafundishe wananchi kilimo cha kisasa kwenye miaka ya mafanikio, tuvune chakula cha kutumia miaka 7 sisi wenyewe na kuuza nje ya nchi miaka 7. Mheshimiwa Rais anasema Potifa, yeah, wana recordings. Agiza trekta, sambaza nchi nzima, kila kijiji. Wananchi waache jembe la mkono, watumie trekta, maana hii ni fursa. Agiza mbolea, sambaza nchi nzima. Agiza dawa ya kuhifadhi nafaka isibunguliwe miaka 7. Watu wale miaka 7 na wauze miaka 7. Tangaza tenda kuanzia leo, makontrakta waanze kujenga magodauni makubwa kila mji, kila kata, kila ubalozi. Magodauni yatakayochukua vyakula watu miaka 7 na kuuza nje ya nchi miaka 7. Alipomaliza kutoa hiyo sera, nampenda Yusufu, anasema sasa Mheshimiwa Rais na ateue mtu atakayesimamia hiyo. Huku kimoyomoyo anajua wote wa shamba hamna atakayesimamia hiyo. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Usijipiganie, mwache Mungu na watu wao ndio wakupiganie wewe. Akasema Mheshimiwa Rais, teua mtu atakayesimamia huo mradi, mimi narudi Kisongo, kuna nguo za mafandi za kunyoosha. Farao akasimama akasema, tupate wapi mtu mwenye akili kama wewe? Unajua hiyo sentensi alihitimisha vipi? Akasema mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukiwa na Roho wa Bwana, jiandae kufanikiwa. Unamtumiaje Roho wa Bwana? Alimtoa Yusufu gerezani akamketisha pamoja na wakuu. Farao akatoa promotion haijawahi kutokea Misri. Mtumwa mkimbizi akapewa promo kutoka kuwa mnyapara Kisongo mpaka kuwa waziri.
Waziri mkuu. Haijawahi kutokea duniani. Alijaribugi Mwinyi. Kipindi kile Mrema alipiga kazi mpaka Mwinyi akampa cheo ambacho kwenye katiba hakimo, naibu waziri mkuu. Wale wa zamani mtakumbuka. Alafu Farao akamwambia Yusufu, ni mimi ikulu, chini yake ni wewe. Maanake waziri mkuu kashapoteza kazi. Na akasema Misri itaenda kwa neno lako. Yusufu akiongea nchi inaenda.
Hebu Mungu akupe hiyo mamlaka. Ukiongea biashara inaenda. Ukiongea familia inaenda. Ukiongea ukoo unaenda. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyojaa. Ukiongea kampuni.